Katika sehemu ya kwanza ya kipindi chetu cha muziki, na leo tutajifunza Introduction to Music. Tutaenda topic ya kwanza kabisa ambayo inasema ni episodi ya kwanza kwa maana ya Introduction to Music au kwa Kiswahili utangulizi kuhusu muziki. Na tutajifunza leo kujua kwamba muziki ni nini. Okay. Kienda moja kwa moja kwenye definition yetu hapa, kama unavyoweza kuona, anasema muziki ni sauti linganifu ambazo ni matokeo ya mtikisiko, mtetemo na mlindimo wa vitu anuai. Isikuchanganye, neno anuai maana yake ni vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwa lugha nyingine muziki ni sauti linganifu ambazo ni matokeo ya mtikisiko, mtetemo na mlindimo wa vitu mbalimbali. Tunasema muziki ni sanaa ya kupanga na kuunganisha sauti kwa njia inayovutia na kuleta hisia kwa wasikilizaji. Zile sauti zikiwa zimepangiliwa kwa namna ambayo inavutia ili kusudi zilete hisia kwa wale wanaosikiliza zile sauti. Hicho ndicho tunachokiita ni muziki. Na kuna tofauti kubwa sana kati ya muziki na kelele. Unaweza ukawa ni mwanamuziki lakini usizalishe muziki, badala yake ukazalisha kitu kinaitwa kelele. Tofauti ya muziki na kelele ni kwamba muziki wenyewe sauti zake huwa zinakuwa zimepangiliwa, lakini kelele ni sauti ambazo hazijapangiliwa. Kwa hiyo hata gitaa au kinanda au chombo chochote cha muziki kinapokuwa kinapigwa bila kupangiliwa sauti zake, kinasababisha kitu kinaitwa kelele na wala sio muziki. Kwa hiyo muziki ni lugha ya ulimwengu inayovuka mipaka ya kitamaduni na ni lugha ambayo inampatia mtu kuwasilisha hisia zake na kushirikisha hisia zake na mawazo yake kupitia njia ya sauti. Hiyo ndiyo definition ya muziki. Tumesema muziki ni sauti linganifu ambazo ni matokeo ya mtikisiko, mtetemo au mlindimo wa vitu mbalimbali. Sasa muziki unaundwa na vitu mbalimbali au mambo mbalimbali yanayounda muziki. Kwa lugha nyingine ningesema ni components of music. Vitu ambavyo vinaufanya uitwe muziki. Ni vitu gani vya msingi ambavyo kwa pamoja ndivyo vinavyounda kitu kinaitwa muziki? Tunasema muziki unaundwa na vipengele kadhaa vya msingi ambavyo vinafanya sauti kuwa na maana na ya kuvutia. Mambo hayo ni kwanza kabisa kuna kitu kinaitwa melody. Sasa melody ni nini? Melody ndio ule wimbo. Melody ndio wimbo. Melody ni ule mlolongo wa noti zinazopangwa kwa mpangilio fulani ili kuunda sauti inayotambulika na kuvutia. Kwa hiyo zile noti zile zinapokuwa zimepangwa katika mtiririko fulani ambao ni sahihi, ambao unaunda sauti inayovutia, tunauita melody. Ule mpangilio tunauita melody. Na hiyo melody ndio kwa lugha nyingine tunaita wimbo. Tunasema ni sehemu ya muziki inayoweza kuimbwa na kupigwa, na mara nyingi ndiyo sehemu kuu ya wimbo. Ni sehemu kuu ya nini? Ya wimbo. Okay. Kitu cha pili ambacho kinaunda muziki tunaita harmony. Harmony ni muunganisho wa sauti au maunganisho ya sauti. Sauti zikiwa zimeungana kwa pamoja zinatengeneza kitu kinaitwa harmony. Tunasema inahusisha kupangilia noti kadhaa kwa pamoja ili kuunda sauti ya pamoja inayoambatana na melody. Hii inaweza kujumuisha kutumia chords au kundi la noti zilizopangwa pamoja na kuunda mchanganyiko wa sauti zinazolingana. Kwa hiyo harmony maana yake zile kodi zinapokuwa zimeungana pamoja zikaunda sauti moja inayosikika kwa pamoja inayovutia, tunaita ni harmony. Kuna msanii mmoja akajiita yeye ni Harmonize, kwa maana ya kwamba ametoa kutoka kwenye neno harmony, kwa maana ya sauti zinazovutia zilizoungana kwa pamoja kutoka kwenye noti tofauti tofauti zikatengeneza sauti moja inayovutia, ndio ikaitwa nini? Ikaitwa harmony. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya nini? Maana ya harmony. Maana yake ni maunganisho ya sauti zinazosikika kwa pamoja ambazo zimeundwa kwa noti tofauti tofauti kwa pamoja ambazo zinavutia. Okay, jambo la tatu ambalo linaunda muziki tunaita rhythm au mdundo wa mapigo.
Naam, usikose sehemu ya pili ya kipindi hichi ambapo nitaelezea mambo mengine 8 ambayo yanafanya muziki, na tutamalizia episodi yetu ya pili, na baada ya hapo tutaingia kwenye episodi nyingine inayofuata. Karibu sana.